Katika mbio za masafa marefu Kelvin Kiptum amezikwa nyumbani kwake kaunti ya Uasin Gishu. Misa ya mazishi yake iliandaliwa eneo la Chepsamo, Elgeyo Marakwet na kuhudhuriwa na wanariadha mashuhuri na viongozi wakuu serikalini. Familia na jamaa wa karibu wa Kiptum wamemtaja kama mwanariadha mkakamavu aliyeenzi familia yake na kujitolea kuwafaidi wasiojiweza kutokana na roho yake ya ukarimu. Tupate picha za jinsi mazishi yake yalivyotendeka.
Ujana ni moshi, ila kifo kimempokonya ujana mwanariadha shujaa Kelvin Kiptum, hii leo ikiwa ndio siku yake ya mwisho kuwa duniani baada ya kuwepo kwa miaka 24. Maelfu ya wanadamu mwendo wa thenashara asubuhi, shughuli za kumkabidhi heshima za mwisho zikang'oa nanga katika kijiji cha Chepkorio, eneo la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona?
Kila mtu aliyekuwa na uhusiano wa damu na Kelvin Kiptum hakuwa na budi, japo amewachia kidonda cha uchungu kisicho na tiba, walijifikisha kuona mwili wake kwa mara ya mwisho na kumpungia mkono wa buriani. Nani ujuaye uchungu wa kumpoteza mwana isipokuwa mzazi? Mamake na babake Kiptum walifika karibu na jeneza la mwanao kwa mavazi yalienda kuoana. Baba akavaa suti ya buluu, naye mama akavalia rinda lenye mchanganyiko wa rangi ya fedha na buluu. Machozi uchungu yakawadondoka walipoona mwili wa mwana wao wa kipekee ulivyolala bila uhai kwenye jeneza hili.
Angeangusha katika jina la Yesu.
Saa 3:20 uwanja wa Chepkorio ukajaa hadi pomoni, tayari kwa misa kwa shughuli za maziko. Kiptum alikuwa muumini wa kanisa la Kianglikana ACK. Askofu Paul Korir akawaongoza kwa utaratibu kumrejesha kwa muumba mwenda zake mwanariadha huyo.
Nitapiga makoti nimwombe msamaha.
Maneno mazuri ya mapenzi ila kwa sauti iliyojawa na huzuni yakamtoka Asinath Rotich, bibi ya mwenda zake Kelvin Kiptum. Asinath amebaki kuwa mama na baba kwa watoto wawili waliojaliwa nao, Caleb Kigen na Precious Cherop.
My dear love, I can't learn how to say goodbye to you with weak fingers and pain in my heart. It's unbelievable that today I have learned to stay with our beloved kids. We have been planning for a big day to tie our knots in colorful wedding ceremony in April 2024. But God's plans are greater.
Nao wanariadha wenza, marafiki, wageni na viongozi kutoka pembe zote za dunia wakahudhuria kwa mavazi yanayolingana, picha ya Kiptum kifuani na kugana yake mazuri alipokuwa duniani. Usiseme ushujaa na heshima aliyovika taifa la Kenya mwaka 2022. Mwanariadha Faith Kipyegon, Mary Moraa na Paul Guy kutoka taifa jirani la Tanzania walimtaja Kiptum kwa mkakamavu na ujio wa kifo chake umewashangaza, kwani walikuwa na wingi wa matumaini na talanta yake hiyo ya kukimbia.
Tumekuja hapa binafsi kutoa pole kwa familia hii na kwa niaba ya wanariadha wote Tanzania. Ni msiba mkubwa ambao umetusikitisha na umetupa wakati mgumu sisi kama familia wakimbiaji kutoka Tanzania, na tumekuja kuungana pamoja na wakimbiaji wa hapa Kenya.
Mwendo wa saa 8 mchana misa ya mazishi kakamilika na mwili wa Kelvin Kiptum ukasafirishwa kuzikwa hadi kwake nyumbani kwenye shamba lenye ekari 4 kijiji cha Naiberi, kaunti ya Uasin Gishu. Na kutoka kituo cha habari cha runinga ya Look Up, Mungu ailaze roho ya Kelvin Kiptum mahali pema penye wema. Ruga Ival, Look Up TV.
Na